Marko 8:22. Ndiyo.
Marko 8:22.
Ndiyo.
Biblia inasema, wakafika Bethsaida,
Inasemaje? Wakafika Bethsaida,
wakamleta kipofu, wakamsihi amguse.
wakamleta kipofu, wakamsihi wamguse. Hebu sogea kwa hapo. Wakamleta kipofu, alafu then wakamsihi amguse nani?
Amguse.
Yesu Kristo. Hata hapo sawa. Wakamleta kipofu, afu zeni walimsihi sana Yesu, akamwambia tunakuomba mguse. Ni sasa na nyie hapo mkasema hapana, tunaomba tumguse yule mtu. Ndivyo wewe ulivyo, Mungu anavyoamuru wewe, kuna kitu lazima kiguswe. Kuna jambo linaguswa leo. Leo kwa mkono huu ambao upo katika madhabahu hii, kuna eneo linaenda kuguswa leo. Kuna eneo lako linaenda kuguswa leo. Ndiyo.
Mstari wa 23.
Mstari wa 23.
Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya uso,
Yesu Kristo akatema mate ya uso. Puu.
akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu?
Akamsi, baada ya kumtemea mate kwenye macho, akamuuliza, kuna kitu nakiona eh? Je, kuna kitu nakiona? Yule jamaa ikawaje? Akasemaje?
Mstari wa 24. Akatazama juu,
Akatazama juu namna hii.
akasema, naona watu kama miti inakwenda.
Akasema, sikiliza. Akaona kama watu kama miti hivi inafanya nini? Inaenda namna hii. Nakwambia hivi, kuna uchumi wako saizi unaanza kuona kwa mbali namna hii. Ile ni trailer tu. Kuna kitu ambacho umeweza kukishika wiki hii au miezi hii. Ile ni kama miti tu. Ni kitu fulani unaweza kukiona, ni ishara ya uchumi wako kuinuka namna hii. Ni ishara. Ndiyo.
Mstari wa 25. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho.
Sikiliza, nami kwa mamlaka alionipa Yesu ninaenda kuweka mkono huu kwenye kila shughuli unayoifanya. Kwa mkono huu ninagusa kile kitu ulichokuwa unakifanya, biashara unayokuwa unaifanya. Ninagusa kwa mkono huu kwa njia ya imani, kwa nguvu hii ninagusa kila eneo ambalo ulikuwa unaona kama pana ishara ya uchumi fulani hivi, ninagusa sasa kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo.
Narudia. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana,
Naye akatazama sana, akawa mzima,
akawa mzima, akaona vyote wazi wazi.
akaona vyote waziwazi. Nenda kwenye shughuli zako kaone vitu waziwazi. Nenda kaone waziwazi. Nenda kaone shughuli zako zinavyoanza kuonekana waziwazi. Nenda kaone sasa waziwazi. Kuna kitu sasa kilikuwa kimefichwa, kaone sasa. Kaone sasa. Kaone sasa. Haleluya, haleluya. Leo kuna kitu kilikuwa kimejificha namna hii. Kuna watu walikuwa wameficha namna hii. Kaone waziwazi mafanikio yako. Kona leo kuna kitu kinainuliwa namna hii. Maachilio, Mungu anaenda kufanya maachilio. Kwa kuwa ulikuwa unaona kidogo kidogo, sasa nenda kaone mengi.